Ulioniahidi mimi. Ah. Somo wangu siku hizi unajitenga sana. Serious, yaani unajitenga maskani utokei, unakaa mwenyewe. Yaani unakuwa mtu wa mawazo mawazo. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja anko. Ujue sio kwamba eti ukitembea na mtu mwenye ugonjwa basi na wewe unao ugonjwa. Yaani kuna muda mtu unaweza ukatembea naye ana ugonjwa na ukawa mzima tu vizuri. Au muda mwingine unaweza ukawa unashiriki kitu na mtu ambaye unajua kabisa huyu ni shoti ya umeme na bado ukatoka salama. Watu wengi ndio tunajua kabisa kwamba yule demu ameathirika, kuna hivi na hivi, maneno mengi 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 mengi. Na yule pale ukimtongoza hata leo akukatalii kwa sababu inaaminika hivyo. Sasa sio kwamba kutembea naye ndo mwisho wa maisha yako au vipi. Kuna watu wanatumia vidonge, wanaishi kwa matumaini na hawana stress yoyote na wanakula bata vizuri. Kwa nini wewe sasa? Yaani huo sio mwisho wa maisha. Mimi nakwambia jichanganye sana na watu, enjoy maisha yako. Lakini ukiendelea kuwa na stress hivi na huku unapokaa kwenye miti miti peke yako peke yako unajinyonga siku yoyote, naona tu hizo dalili. Na hapa sasa hivi unaweza ukajitundika. Ndio maana mimi hapa nimekutafuta huko kote nimekukosa, nikajua kabisa yule kuna sehemu anapendaga kukaa. Nimekuja. Na ninakupa tu ushauri wa bure, ushauri mdogo. Ni kweli yule dada anasemekana ameathirika. Ila wewe sio kwamba ndo umemaliza maisha yako au sio kwamba yule umekisa upo naye ndo fanya hivyo bwana. Yaani mimi mwenzako kuna muda tunaingia simanzi, yani unajua ukikaa hivyo sijakuzoea hivyo kabisa. Yani mimi nishazoea sasa hivi ukifika pale tumebishana kuhusu siasa, tumebishana hichi, tumeongelea hichi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumeongelea mziki wa Kikongo na wa kizamani hivyo. Yaani hivyo ndio nilivyokuzoea mimi. Hasa leo hiyo umekaa hivi tu muda wote. Anko vipi umekaa hivi. Mimi toka nakuja huko naimba na vibe langu hapo umekuja naye unanitia simanzi tu. Kwa sababu hapa mimi nimetoka huko na vibe langu nimefika hapa na kuona una simanzi. Na mimi nitakuwaje na vibe tena? Kwa sio hivyo. Yaani kupata virusi sio kwamba ndo mwisho wa maisha. Kwani yule ngoja, wewe umetembea naye mara ngapi?
Hata sikumbuki kwa sababu ni muda mara nyingi.
Eh?
Wewe kwa mama mtu kabisa nalala, naamka.
Wewe yaani kwa unataka kuniambia yule pale alikuwa mama mtu. Basi mimi nikajuaga ile kwamba mara moja ni mara moja tu, ndio maana nikapa nikakwambia kwamba kuna namna unaweza ukashiriki kitu na mtu na bado ukatoka salama.
Ndio.
Kwa kumbe alikuwa mama mtu. Basi inawezekana ukawepo. Ila hata kama utakuwepo hauna nguvu kivile, kwa sababu wewe utakuwa umeuwai bado mpya mpya. Kwa hiyo hapo anza sasa hivi dozi tu mapema, na wanasema sasa hivi dozi zake sijui ukitumia mfululizo miezi 6 ina nani unapotea kabisa. Yaani ukizingatia dozi ile kila siku kila siku kila siku, unakula vizuri, matunda, maji mengi, mazoezi, wanasema unapotea, unafitika. Sababu hivi vile si vimekuja kuja tu. Vimetoka wapi? Sijui wanasema kwa soko, sijui kwa nini watu wa historia au mimi sijui. Kwa hiyo mimi nakwambia tu anko, labda uzingatie tu hivyo, zingatia dozi sana, dozi, maji mengi, kaa kaa na watu.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo hivi yani kwamba muda mrefu hivi nimekuwa nayo ile naweza ikawa ninao na mimi.
Inawezekana kwa sababu umeona sasa hivi hata yeye mwenyewe kama kaanza kupauka. Unaona mwanzo alikuwa bonge la pisi, nyama nyingi, mpaka mnamuitaga ugali mdogo nyama nyingi. Ndio pale ulipozama pale kipindi kile maskani hatukuoni. Unajifanya ye nakuja nageuka na tucholea raundi muda wote na kidole. Kumbe bwana ulikuwa unajishindia mwenyewe mshindi.
Si unajua ujana wewe na muda mwingine.
Kama ndio hivyo, sio mwisho wa maisha. Sio mwisho wa maisha kabisa yani. Nakwambia. Na hata kama ndo unasema hivyo alikuwa mama mtu, unaweza usipate. Sababu kupata sio kazi ndogo. Unajua kupata ni gharama, inabidi ugaramike kweli kweli. Kwa unaweza sometimes labda mara nyingi kulala.
Kwa hiyo inaweza nikawa nisipate.
Unaweza usipate ila unaweza ukawa nao pia. Kwa hapo tuko 50 kwa 50. Kwani ulienda kupima?
Kama mimi sijaenda.
Sasa hapa cha msingi hapa kama tukitoka hapa hivi, kwa sababu tusikilizie tu jua lipoepoe, kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka huko nimehangaika hangaika juani. Nikasema hapo ngoja nikamcheki ndugu yangu kwenye kile garden cha chini ndo anapoaga, nikaja nikakukuta, bahati nzuri sio mbaya. Kwa hiyo hapa baadaye tunaweza tukapime. Pime tu damu kubwa, na ukipima damu kubwa mimi nakwambia katika watu ambao watakuwa karibu na wewe ni mimi hapa. Mimi siwezi nikakutupa. Sababu mimi sinajua nyenzo zako zote. Sometimes mpaka ulikuwa unakuja kuniazima geto. Sasa mimi nikajua siku ile ambayo umeniazima geto afu hujarudi tena, nikajua ndo ile ile umepita zako tu basi. Kumbe kuna sehemu tena ulikuwa unaweka, mwisho wa siku sasa ukamkaribisha na kwenye geto lako mama mtu. Ah, tu mbaya hiyo. Mbaya sana.
Au kama vipi niwe nani, niwe mlevi.
Sasa unajua ukiwa mlevi afu utumii dawa itakukausha kwa watu watajua mapema.
Niwe mlevi nisahau nini.
Umeona sasa hivi hapo na mafuta mafuta na nawili. Endelea. Madozi, kula vizuri.
Lakini hapo inawezekana sina labda kama unaweza kukuta yani kwa mfano ninavyojiona hivi naweza nikapiga push up 10, naweza nikapiga push up 20.
Ujue mwenye ukimwi kwa kipindi hichi zama hizi za utandawazi huwezi kumjua. Yaani sasa hivi hapo hadi mabonge unakuta bonge linashindwa hadi kutembea, hilo ni mgonjwa. Kwa hiyo yani ni kitu cha kawaida tu hicho. Wewe ukizingatia dawa, kwanza zile dawa zinanenepesha. Zile dawa zinanenepesha vibaya mno. Kwa hiyo yani wewe ukila tu vizuri, kila zile dawa zinanenepesha upauki. Yule sijui kaacha kula dawa kajikatia tamaa. Wewe sio mwana hivi anapauka. Serious. Hapa cha msingi tu twenzetu hospitali hivi tukahakikishe. Mimi naamini utakuwa hauna tu. Bado mafuta yanaonekana hivi. Ila kwa stress zako hizo, sidhani. Au umesikia? Mimi ngoja niende nikawaambie huku wadau hivi juu kwamba tukufariji sana tusikutenge. Mimi ngoja nikawaambie tu wadau kwamba jamani tusimtenge Anko Musa, Anko Musa anahitaji kufarijiwa, tukae naye sana. Kwa sababu naona hapa muda wote hii kama hutokaa na mtu karibu hivi unaweza ukajinyonga, unajizuru wewe muda wote. Hapo ushaniambia unataka kuwa mlevi, hapo si ushaniambia unataka kuwa nini. Kwa hiyo hii changamoto hii. Zingatia nilivyokuambia, sawa? Maji mengi, pata dozi. Kwaheri bwana.